Naam, karibu Global TV. Watu watano akiwemo mama na watoto wake wawili wanaodaiwa kuhusika katika mauaji ya baba yao mzazi mkazi wa kijiji cha Kiliwi wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Mange Washa mwenye umri wa miaka 49 wamepandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza na kusomewa shtaka la mauaji. Waliopandishwa kizimbani leo Jumatano Disemba 14 mwaka 2022 katika mahakama ya wilaya ya Kwimba ni Hoka Mazuri mwenye umri wa miaka 48 ambaye ni mke wa marehemu pamoja na watoto wake wawili Masunga Mange na Paskali Mange. Wengine ni wanaume wawili wanaodaiwa kulipwa kiasi cha shilingi 800,000 na familia yao kisha kutekeleza mauaji hayo ni Shija Masalu mwenye umri wa miaka 28 na Makoye Lusana mwenye miaka 53 ambaye ni mshtakiwa namba moja katika kesi hiyo ya jinai namba 12 ya mwaka 2022. Akisoma shtaka linalowakabili mbele hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya hiyo Ndeko Dastan, mwendesha mashtaka wa serikali Robert Mwanakatwe amesema Disemba mosi mwaka huu washtakiwa hao walimuua Mange Washa kwa kumkata kichwa akiwa amelala nyumbani kwake kisha kutenganisha na kiwiliwili chake. Hakimu anasema washtakiwa wote mnashtakiwa kutenda kosa hilo la mauaji kinyume na kifungu namba 196 na 197 cha kanuni ya adhabu ya marekebisho ya mwaka 2022, mauaji ambayo mnadaiwa kuyatenda huko Kiliwi, tarafa ya Bupamwa, wilayani Kwimba, alisema hakimu. Baada ya kusomea shtaka hilo, ameomba kesi hiyo ipange tarehe nyingine ya kutajwa kwa sababu upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Baada ya maelezo hayo, hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Ndeko Dastan ameahirisha kesi hiyo hadi Desemba 28 mwaka 2022 itakapoitwa kwa ajili ya kutajwa tena. Washtakiwa hao wanadaiwa kupanga njama na kutekeleza mauaji ya mwanaume huyo waliyemtuhumu kuwanyima uhuru wa kutumia mali za nyumbani kwao Disemba mosi mwaka huu kabla ya kukamatwa Disemba 5 mwaka huu kwa hatua za kisheria. Mimi ni Johnson James na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.